Ni kweli Rayvanny na Paula wamerudiana?
Hawezi kurudiana mbavu zao. Wala hawezi kurudiana kusema ukweli. Kwa sababu kuu moja, Rayvanny alishindwa kumlipia ada.
Ah, ndio sababu kaachana.
Ehe. Yaani si ndio hiyo Rayvanny kaambiwa hivi, basi tafuta hela. Nilipia ada tuendelee na masomo. Sema basi nipe kwa sababu Rayvanny alikuwaga akiomba game ni mpaka ada. Yaani kwamba lipa ada nakupa game. Kwa hiyo Rayvanny kuna niliu ku date na I mean kuna niliu na Paula ni mwezi kwa mwezi. Ada ikiisha ndo anafuata mambo. Shwa watu wale. Basi
Sasa si ndio amerudi, labda anaweza akaongezea kwenye mtaji wa lile duka pale. Hata Juma akasema kuna uwezekano wale wanaweza karudiana.
Juma Lokole tena simtaji. Juma Lokole ni mnafiki. Juma Lokole alifanya kila kitu akijua, lakini aliwezi kurudi kwa sababu wameachana kivita kabisa.
Yes, mambo ni aje? Hapo utakuwa poa kabisa. Bana, we ni mtoto wa ngapi nyumbani kwenu? Mimi naweza nikawa ni wa pili, labda wewe kwako inaweza kuwa ni last born. Bwana, leo nimekutana na last born, namzungumzia Mr Black ambaye pia sasa hivi tunaweza kusema ni moja kati ya vijana ambao pia wamekuja kutafuta na content ya kipekee sana. Huyu ni mchekeshaji ambaye pia amekuja na content akiigiza ama akivaa husika ambao pia unahusisha kwamba yeye ni mtoto wa mwisho kwenye familia ambaye pia anadeka. Tunaonaga watoto wengi sana kwenye familia wanakuwaga wanadeka na nini. Mimi ni Roger Mastory, niko na Kevin Charles behind the camera. Mr Black. Inakuwaje?
Dua nene.
Na kweli Black kweli.
Mimi ni mweusi baba. Mimi ni mweusi na
Kufikiriaga kutia kitaulo kidogo.
Yaani uweusi wangu sikutaka nini amniite tena mtu mweusi tena, yani kwa sababu nilikuwa nataniwa sana. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba ili mimi ni yani uweusi wangu tu tuishie hapo hapo katika uweusi wangu, nijiite Mr Black enough.
Ni kweli Rayvanny na Paula wamerudiana?
Hawezi kurudiana mbavu zao, wasichanganye mafaili. Yaani haya ile wasanii haya. Wasanii haya watu waache kiukweli, watu waache wasituchanganye tu, tuna vuruga zetu sasa hivi. Tunawaza mambo mengi. Wala hawezi kurudiana kusema ukweli. Eti Rayvanny I mean Paula arudiane na Rayvanny? Hapana. Hapana, kwa sababu unaona mke wake Rayvanny sasa hivi yuko serious. Umeona hata kama ulivyokuwa na date Rayvanny na Paula, yeye alikuwa hata haumii yani. Unaona? Kwa sasa hivi kamrudisha kijana njoo. Unajua zile pale. Na Paula hawezi kurudiana na nani na Rayvanny sasa hivi kwa sababu kuu moja. Rayvanny alishindwa kumlipia ada.
Ah, ndio sababu kaachana.
Ehe, wakaachana. Rayvanny lipia ada, sina. Rayvanny lipia ada, sina. Tuachane. Shwa watu wale. Basi
Sasa si ndio amerudi, labda anaweza akaongezea kwenye mtaji wa lile duka pale. Hata Juma akasema kuna uwezekano wale wanaweza karudiana.
Juma Lokole tena simtaji. Juma Lokole ni mnafiki. Juma Lokole alifanya kila kitu akijua. Naye Juma Lokole asituchanganye, aachane na sisi. Anajua nini bwana? Yule labda anasema vile kwa sababu anataka ile penzi lirudi. Lakini haliwezi kurudi kwa sababu wameachana kivita kabisa. Na mimi nakijua chanzo na nitawaambia one day, msijali wale.
Chanzo gani hicho?
Chanzo cha Rayvanny na Paula kuachana.
Si ndio hii umesema labda ni
Ada. Yaani si ndio hiyo Rayvanny kaambiwa hivi, basi tafuta hela. Nilipia ada tuendelee na masomo. Sema basi nipe kwa sababu Rayvanny alikuwaga akiomba game ni mpaka ada. Yaani kwamba lipa ada nakupa game. Kwa hiyo Rayvanny kuna niliu ku date na I mean kuna niliu na Paula ni mwezi kwa mwezi. Ada ikiisha ndo anafuata mambo. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni kwamba ada yani hela zimemwishia Rayvanny na bado walikuwa wanataka mambo. Paula akasema usindani nataka ada. Wakagombana gombana pale na nini. Narudi kwa Konde Boy. Mungu nisamehe, mimi muongo. Haja.
Wewe hapo umetudanganya.
Hapana, kubalini, lakini ya kurudi kwa Konde Boy kataeni. Utakati. Yeah.
Akati, sio?
Yeah, atakati hiyo. Huo mbio usiufikishe.
Sawa. Okay, ukiambiwa utoke out na washikaji hao wawili, Harmorapa au Zuena au Mandonga, utamchagua nani?
Nitoke nao out niende nao wapi?
Yaani dina fulani hivi labda kuna tajiri amejitokeza anataka kutoa out. Anakwambia bana uchague mmoja kati ya Harmorapa, Zuena, au Mandonga, utamchagua nani?
For real nitamchagua sana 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 Mandonga.
Sio Zuena tena.
Wa nini mimi yule mama? Yaani ache kiukweli. Niende naye wapi? Niko serious kabisa natoka na Zuena sasa. Wa Zuena. Si hapana. Mungu nisamehe mimi.
Mbona ni mrembo, mdada mzuri, ana bleach lake safi.
Unafiki au utakupeleka kokote. Unafiki utakuwa. Mimi sija comment chochote kwamba sijui eti ni mrembo au sio. Ila siwezi kutoka na Zuena wala nili wa Harmorapa. Mandonga ndo toka naye fresh, nitapiga naye story kwa sababu ni
Kwa nini umemkataa kwanza Harmorapa? Harmorapa ni mmoja kati ya watu ambao pia ni wachekeshaji wazuri, yani msanii wa Bongo Flava, anachekesha vizuri. Wewe hukuchekeshaje Harmorapa?
Harmorapa. Katika swala zima la kuchekesha sasa. For real niongee ukweli, nisionekane sasa hapa na vimba. Yaani mimi bwana, wasanii wa comedy ambao nawaangalia ni wachache sana. Sifuatilii yani wasanii wa comedy kwa sababu nahisi kwamba nikikufuatilia wewe sana nitakuiga. Unajua eh? Na mimi ni wajuzi tu hapo, yani sijasoma muda mrefu. Kwa hiyo mimi siwezi nikafuatilia wasanii wa nanilio. Hata Harmorapa mimi nasikiaga tu kwamba kuna mtu anaitwa Harmorapa, sura mbaya, picha zake na nini zile naziona, lakini sio kwamba ninamfuatilia. Sasa siwezi, sijui kama anachekesha Mungu wangu. Sijui anaigiza au anaimba muziki. Sijui maskini ya Mungu.
Wala hujawahi kusikia chochote anachokifanya?
Sijui kuhusu Harmorapa. Harmorapa watu. Sijui, ila nasikia watu ana roho mbaya. Na hiyo ndio content yake. Ana, I mean roho mbaya eti. Sura mbaya. Basi. Ana sura mbaya basi. Mimi sija kumfuatilia, msinichonganishe na huyo baba mwenye sura mbaya.
Okay, sawa. Hizi zilikuwa udambwi udambwi ya mshamsha. Unafanya nini sasa hivi mjini? Unasoma au unafanya nini?
Mimi ni mtu mzima bwana. Kusoma tena jamani. Mimi ni mtu mzima au kwa sababu
Kwani watu wazima wasomi?
niongee wazi ni kwamba elimu sawa nilivyoiacha ndipo zikaja deals. Unajua Bongo bwana, sisi ni wachache sana ambao wanafanikiwa kupitia elimu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi bwana niliacha elimu, nikataa kwa sababu mambo ya ada na nini. Nimekuja mjini kutafuta. Sijali ya kusoma. Nisamee sana kusoma. Kwanza nikifikiria tu kusoma na nahisi kabisa naenda kuteseka.
Unateseka nini sasa? Kwa sababu unajua ili uchekeshe vizuri lazima kuna uongeze ongeze maarifa kidogo. Wanasemaga bana tunaendaga shuleni kutoa sio, kuna kilugha fulani wanasemaga unapokuwa unaenda shuleni unaenda kutoa ujinga, si ndio? Eh? Unaongeza ongeza maarifa mengine kwenye uchekeshaji wako. Hujawahi kufikia kitu kama hicho?
Yaani kusoma kama kusoma kuna kuongezea kweli maarifa makubwa sana. Ila unajua mwisho wa siku tusivuruge mipango ya Mungu. Basi.
Ikitokea labda leo sasa unatakiwa usign deal leo na kampuni fulani afu mkataba ni wa Kiingereza na lugha yenyewe mzee wangu inakupiga chenga, utaweza kweli?
Na chapa Kiingereza asikwambie mtu. Yaani usije kudanganya, na chapa Kiingereza vibaya mno. Mimi sio kwamba eti sijasoma, eti sijasoma sana. Nimesoma vizuri tu. Yaani Kiingereza nachapa vizuri tu. Ikitokea dili Mungu ka bless, ina maana kwamba Mungu alivyobariki hiyo dili. Ina maana akashabariki pa kuanzia na pa kuishia. Kwa hiyo mimi hakuna kitu kitachonishinda.
Kwa hiyo lugha unachapa fresh.
Mama yangu nakwambia.
Kweli?
Najua Kiingereza vizuri tu. Sana sana sana.
Unakiongea au cha kuandika?
Mimi kuandika naandika Kiingereza, kuongea naongea Kiingereza. So hata naniliu amini ndio maana yani mimi najiamini sana katika masuala ya Kiingereza, ndio maana na niko wazi kumtaja Rais Samia katika clip zangu.
Okay, sawa. Basi ongea na wanachuo ambao pia umeongezewa boom sasa hivi kwenye ile speech ya mama, kwa sababu naona kwenye ile speech ya mama ulipita nayo kidogo na ukawaambia wanafunzi bana wasiendelee kudanga mjini, boom limeongezeka. Maana mafataki mjini walikuwa wameanza mambo yao eh. Ongea sana wanachuo sasa hivi kwamba jamani, boom limeongezeka kwa Kiingereza, sababu umesema Kiingereza unakichapa vizuri.
Of course, all university. Wewe unaangalia unataka niongee Kiingereza. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kiingereza kina mipango yake.
Sasa umesema unakichapa vizuri mzee wangu.
Kiingereza gani tena jamani? Nimesema kwamba najua kuongea na kuandika, si ndio? Lakini sio kukiropoka kama hivi. Yaani kuwaelimisha mimi niwaelimishe tena na Kiingereza jamani? Okay. All people. Mama Samia, he sent you by boom. Sio hapo ndo kusemaje hapo tena mwisho. Acheni kudanga. Kudanga ina Kiingereza bwana. Uongo kweli? Kudanga ina Kiingereza. Ah, kama hivyo sema. Sema.
Mimi sijui.
Simuona. Sasa mimi tu mwenzangu tu hajui mimi ni nani. Sikiliza. Way, way back in university kudanga. And Mama Samia said that don't kudanga, be boom.
Mungu wangu. Tuache bwana. Tusiwe katika.
Sawa. Tumalize malize na last born za mwishoni mwishoni ambazo pia zilitrend kwenye mitandao ya kijamii na tukamilishe kabisa na tutaje pia mitandao ya kijamii ambayo pia wengi sana wanatamani kumfuatilia Mr Black.
Kusema kweli, Harmonize na Kajala walivyoachana nilikuwepo. Harmonize ndo mgomvi siku zote.
Ndo aligombana.
Waligombana kabisa, ugomvi mkubwa. Kajala alimuuliza, wewe mbona tangu ninunulie mimi haya magari utii mafuta Range.
Zile range zile.
Haya, Harmonize akasema, kaambie babako.
Kamwambia babako.
Kaambie babako. Harmonize akasema, Kajala akasema, mbona mtaje babangu? Unajua babangu alipotoka alipo sasa hivi. Harmonize akasema no mara tuachane. Kwanza nampenda Feza Kessy. Basi Kajala akapaniki akaondoka. Alipoondoka Harmonize akasema acha range moja ya Feza Kessy. Na mpaka sasa hivi Feza Kessy ana range. Kama uko ufuatilie vizuri. Ana range ni Harmonize. Harmonize katika swala la kuonga na mrespect sana, anaonga na anatumia nguvu sana katika swala zima la kuonga. Lakini katika swala zima la akili yake sasa kuicontrol katika wanawake. Yaani kama serikali inakataza hizi nanili hizi, basi ianze kwa Harmonize. Sianze kwa vijana wa watu. Vijana wa watu huku maskini Mungu wanavuta na wanatulia, akili yao iko fresh tu. Lakini Harmonize, yule baba. But I respect sana brother. Siwezi kupuuza.
Moja kati ya content ambayo pia mimi nilifanya nikutafute ni ile content yako ambayo pia nilikutana nao. By the way, trend ile. Ulielezea sababu za hivi karibuni. Unajua Diamond Platnumz na Zuchu waliposti kwenye Instagram like wameachana na hawapo kwenye mahusiano tena, wakaandika maneno yao mengi na nini.
Nimekataa.
Moja kati ya content, kwa nini ulifikiria na Diamond na Zuchu kwa ule uhalisia kwenye last born? Hem, tuone kabisa.
Diamond ndo mkorofi siku zote. Sawa. Diamond ndo mkorofi kwa sababu Zuchu alimuuliza tu vizuri. Mbona siku hizi nyimbo zako unavotoa hizo unilengi mimi? Walenga wanawake ambao siwafahamu. Diamond akasema, acha wivu Zuchu. Mbona nyimbo zako mimi sizielewi, Dikudo ni nani? Unajua? Ya basi ndo wakapanikiana pale, wakawa wamekasirikiana, mambo yalikuwa ni mengi sana, wametukanana sana vijembe na nini na nini. Zuchu akasema usinitukane. Diamond akasema mimi kwanza sipendagi wanawake wanapenda penda sana gym, wataliwa na Konde Boy. Yeah, ni idea ambayo nimepata nakumbuka siku nilikuwa nimekunywa.
Umekunywa nini?
Nimekunywa inaitwa pombe. Sawa.
Kumbe mlevi eh?
So mlevi sana, no. I mean so mlevi kabisa. Ila nilikuwa sehemu fulani hivi nilikuwa na washikaji. Kwa nilikuwa pombe pale nikaionja, wana wakanijaza kwamba ulewi. Kupiga
Ukaleta last born tena kwenye pombe.
kutaka sifa mbele ya wanawake. Unajua wanawake pale kibao nini, afu ukawa unakunywa soda mbele ya wanawake. Jao. Basi nikainywa. Kwa nika kidogo nikaruzi. Kaa nimejitenga zangu pembeni, mpole maskini. Kupitia pitia hivi nikakuta naniliu wameachana, sawa. Yaani kama Diamond amepost akasema sijui sasa hivi mimi ni mtu na kaka yake sijui na nini. Nika mind, unajua pombe sasa kama mind kama wachezea akili yao. Alafu sasa nilivyo mind zaidi eti Diamond anasema kwamba jimbo liko wazi, kila mtu anayetaka sisi aje awe na kibarua, kwamba wamechezeana wao. Sasa hivi sana sisi ndo twende, yani achukuliaje ndoa achukuliaje? Kama mind nikasema sasa hawa ili hasira zangu ziishe, niwasimulie watu yani kisa cha kweli kabisa. Kwamba hawajaachana kwa amani, hawa waliachana kwa vurugu. Kwa content ikatokea hapo.
Wewe unaamini Diamond na Zuchu wameachana?
Wameachana. Oh, ni majungu wanaoposti Zuchu. Zuchu mpaka anamposti mpaka anamposti mama yake. Sio yupo na rais tangia lini Zuchu amposti mama yake? Alifanya kama yani kama aumia, yani kwamba yani wale bwana akili zao. Na Diamond alifanya eti kama anamgana vipi, yani kwamba sasa hivi anatrend na unajua Kizuchu kinaumia, yani kinaumia sana. Kwa sababu mke mwenzake kashamjua ni Alia. Na Alia sasa hivi tangia akae kimya, sasa hivi kaudi na moto. Kwa hiyo Kizuchu yani kinaumia sana. Umeona kinaposti, yani anaposti posti vitu tu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Aaliyah alivyo na ule moto alikuja nao ni kweli kabisa inaweza kuwa mke ya Diamond Platnumz, mke wa Nasibu Abdul, si ndio?
Sasa aweze akawa hana akili aseme kwamba mimi ni mke wa Nasibu Abdul afu asiwe. Kwamba anataka atrendishe nini hapa?
Atakutoa ngoma.
Ngoma gani? Aaliyah ana ngoma nani? Ni kwamba ni kwamba mke karudi, tusubirie tu vijembe vingine. Sasa hivi Zuchu atatoa ngoma na Harmonize. Sasa
Kwani wewe ni black kweli au kuna unajua kuna ule labda mtu anaweza kuwa na rangi ya kuteleza na nini?
Jamani, hakuna rangi ya kuteleza. Mimi ni mweusi serious. Yaani msidanganyike na vile vipicha picha si video. Mimi ni mweusi serious kabisa. Hapa tu nimepaka paka tu mafuta siku mbili tatu hizi. Nimeng'ang'ana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anajibu maombi pia katika weusi wangu pia kusemwa semwa, nikasema ya nipake pake tu mafuta malotion lotion na nini. Ndo nang'ara hivi, lakini nilikuwa ni mweusi kweli. So black imeanza na ueusi wangu halisi kabisa.
Okay.
Rangi hiyo hapo baba.
Sawa. Anyway, kwa mtu ambaye labda kwa mara ya kwanza nakuona, mimi nakuonaga tu mara nyingi kwenye Instagram na vitu kama hivyo, na umekuja na content yako ya kipekee kabisa ambayo pia mimi nimependa jinsi ambavyo umekuja na hiyo content. Kwa mtu ambaye labda hakujui mara ya kwanza, hivi original kabisa ni hapa hapa mjini au na wewe umetokea mkoani kama sisi ambao tumekuja mjini?
Bwana mimi nimetokea mkoani Bagamoyo, Ndichi huko. Bagamoyo, na huku nimekuja tu kwa sababu ya kuna dilidili na nini na kujaga huku mara moja moja sana sana, lakini mimi ni wa mkoa huko mbali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kweli ni last born au?
Mimi ni mtoto wa mwisho kweli.
Na unadeka?
Nadeka vibaya mno, vibaya mno, nadeka sana sana.
Na si hata kujichana nywele uwezi.
Kwa nini chane? Kwa nini nywele ni chane? Ni kwa nini chane? Zimekosea nini nywele za watu? Zimejiotea zenyewe zijitulize. Bado mnazinyoa na bado mnazichana. Kwa mimi naziachaga tu zenyewe zinavyotaka. Zikaa hivi sawa, hivi sawa. Siwezi kuchana nywele, sitaki.
Nani alikwambia wewe unaweza kuchekesha?
Ni swali. Kama hujawahi kuambia basi umekurupuka.
Unaweza kuwa umekurupuka, labda kuna zile unaweza kuwa unakaa na washikaji zako katika ile kupiga pigia story, zile story zako zikawa uchekeshaji kabisa.
Mimi bwana, mtu ambaye ameniambia kabisa kwamba dogo unachekesha ni wazazi upande wa, I mean familia yetu. Yeah. Unajua nikikaga na madogo zangu na nini, naongeaga utumbo utumbo sana. Kwa watu wewe hebu unajua sana kuchekesha. Unajua sana kuchekesha, naona yes kweli. Yeah, tangia hapo najua kabisa mimi najua kuchekesha, lakini sio kwa upande huu ambaye sasa hivi nimesimama. Ni kwa upande mwingine kabisa.
Okay, sasa idea ya kuja na Last Born ilitokana na vipi? Unajua ni content ya kipekee na umeonyesha kabisa like mtu fulani ambaye unaweza sana kudeka. Ilikujaje?
Mimi kwanza nipende kumshukuru Mungu. Idea hii imekuja ilivyokuja ni imetokana na matatizo ambayo nilikuwa napitia hapa katikati. Nilikuwa nafanya kazi na sehemu fulani hivi, niseme ni kampuni ya wafanyakazi wenzangu wote walikuwa ni kama wananitenga fulani hivi, kwamba likijaga swala la out, yani nimeenda club na nini, wananitenga kwamba wewe mtoto mdogo sana yeah, hawezi kwenda club na nini, ya toto ile ya kwa mimi kana inanitouch sana, hata wanawake na nini, tunaweza kukaa tunakaa katika mahusiano wiki mbili na nini, tunaachana, anatangazia amba kitoto, unajua zile. Kwa hiyo ile utoto utoto ile nikaona namna gani vipi mimi mtoto kivipi yani? Mbona kaza mtu mzima jamani? Yeah. Nikaja nikasema bwana, ya unajua ile kufanya kitu kwa ajili ya kwamba kama ikuumi, hiyo kwamba yeye ngoja nikuonyesheni kwamba mimi siumiwa nini mkiniita mtoto. Mtoto bali mimi mtoto. Wewe bali mtoto. Kwa hiyo end of the day nikajibadili nikawa nafanya mambo ya kitoto toto kweli sasa hadi katika content zangu na nini. Basi nikaona kwa nini sijiite Last Born? Kwa sababu Last Born ndo ana mambo ya kitoto toto sana sana. Yeah, nilivyopiga idea yangu ya kwanza kabisa nakumbuka ikwenda lakini niliipenda. Yeah. Nikasema basi mimi nijiite tu Last Born.
Mr Black kwenye Instagram, Mr Black underscore TZ, si ndio?
I mean Mr Black underscore G. Yaani Mr Black unaiunganisha ile underscore 4G.
Mr Black underscore OG. Na TikTok pia hivyo hivyo, sio?
I mean, no. TikTok ni black underscore 467.
Sawa. Thanks sana kwa ajili ya time yako mzee baba. Pamoja sana.
Asante.
E bana, nimepiga story na Mr Black underscore OG kwenye Instagram, unaweza kumfollow, lakini pia asante sana kwa mshikaji wangu Kevin Charles behind the camera. Mimi naitwa Roger Mastori. Nifuate kwenye Instagram pale inaitwa Roger Mastori. Tupia comment yako kuhusiana na Mr Black, kuhusiana na content yake ambayo pia moja nao Mr Last Born na vitu kama hivyo. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.